Kuna trekta iliwahi kuanguka, iliingiaga hapa ikadumbukia, iliingia kwenye haya maji.
Iliingia kwenye haya maji.
Baada ya hayo ikaonekana Mwanza. Picha inaonekana kwamba hili kisima zamani labda ilitoka kule Mwanza ikaja kajitokezea hapa kijiji hiki. Kama kuna jambo fulani mbaya ikitokea, lazima maji itapotea.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo nipo kijiji cha Dohomo hapa halmashauri ya wilaya Babati mkoa wa Manyara. Tumefunga safari kuja kuona maajabu ambayo yanapatikana katika kisima hiki. Wanasema miaka ya 70 huko nyuma kwamba kuna dereva alikuwa anaendesha trekta, alikuwa analima mashamba jirani hapa. Sasa trekta moja kwa moja likaja likazama kwenye hiki kisima, na baada ya muda lile trekta likaja kuonekana Mwanza katika ziwa Victoria. Sasa Ayo TV tumeona isiwe kesi, tuje tuzungumze na wakazi ama wenyeji wa eneo hili hapa, wanafahamu historia ya eneo hili hapa, lakini pia wanahusisha kwamba eneo hili hapa pia huwa kuna miujiza na hata mvua ikinyesha maji huwa hayajai, yako hivi hivi, labda maji yapungue kama watu watavunja miiko, kwa sababu kuna miiko ambayo inasemekana kwamba jamii hapa wakikosea ama kuna makosa wakiyafanya maji yanapungua, lakini wakiwa vizuri maji yanakuwa hivi hivi, hata mvua ikinyesha maji hayaongezeki, maji yapo hivi hivi. Sasa wanasema pia, lakini hapa pia huwa kuna kina kirefu na maji yanachemka, na pale tunapoona pale ndipo katikati maji yanachemka kutokea chini kuja juu, na wanasema kuna kina kirefu kabisa, hata mifugo watu hawasoge kuja kuogelea hapa wala mifugo kuja kunywa maji hapa. Sasa tunakwenda kuzungumza na mzee wetu ambaye ndio mkazi wa hapa Dohomo kutufahamisha maajabu na historia ya hichi kisima ambacho wanasema miaka 70 huko nyuma kwamba kuna trekta lilizama hapa kwenye hiki kisima na likaja kuonekana katika ziwa Victoria huko jijini Mwanza. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara na mimi naitwa Charles.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Ama Gwandu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kiru.
Kwa mtu ambaye anatizama afahamu hapa tupo eneo gani, naomba mfahamishe hapa ni wapi.
Hapa ni Dohomo, kitongoji cha C. Kwa hiyo ni tuko maeneo cha kisima fulani ndogo, lakini na mambo yake makubwa tu.
Kisima kidogo kina mambo yake makubwa. Sawa, naomba tufahamishe, kuna mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na hiki kisima. Ikabidi sasa tufunge safari mpaka kuja kutafuta wazee wenyeji kama nyie kuja kutupa historia ya ile eneo hapa, kwamba tunaambiwa kwa miaka nyuma kuna vitu visha kutokea hapa. Hem, tufahamishe ni kuna maajabu gani? Umesema ni kisima kidogo lakini kina mambo makubwa. Naomba tufahamishe.
Baada ya kusema hayo ni kwamba hiki kisima awali si tunaposikiaga kwa miaka ya nyuma kulikuwa ni kuna trekta iliwahi kuanguka, iliingiaga hapa ikadumbukia, iliingia kwenye haya maji.
Iliingia kwenye haya maji.
Baada ya hayo ikaonekana Mwanza.
Yaani trekta lilizama kwenye haya maji hapa, trekta likaonekana Mwanza kule.
Zama hapa likaonekana Mwanza
Mwanza likaonekana kwenye maeneo gani?
kwenye ziwa Victoria.
Na kama unakumbuka unasema ulikuwa bado ni wadogo. Ilikuwa ni kwenye miaka gani?
Kwa hiyo ni miaka ya kwenye sabini sabini au sabini sabini hivi.
Tunaona hapa maji ni yametulia sana. Pengine haya maji nyie kama wakazi wa hapa ama ile eneo mnatumia kwa ajili ya nini?
Hapa haya maji tunatumia kidogo kwa ajili ya umwagiliaji. Mashamba si haya hapa tunamwagilia kwa mahindi, basi ndio matumizi yake haya maji. Alafu haya hizi eneo huoni imetulia,
Inalindwa na nani?
inalindwa na serikali
Kwa ajili ya nini hasa?
kwa ajili ya isiharibike, uharibifu usitokee, ili ikiharibika tutakosa hata maji ya umwagiliaji. Ndivyo hivyo.
Pengine sasa haya maji huwa mnaleta mifugo kuja kunywesha maji hapa, labda shule, labda mkasema mnavua samaki, watu kuogelea, shughuli kama hizi hapa zinafanyika? Kwa nini?
Hasifanyiki kwa sababu hiyo ni uharibifu mojawapo.
Vipi kuhusiana na urefu wa hili eneo hapa?
Ili kisima ni kirefu sana. Ni refu sana. Ni refu sana.
Mtu hawezi akaogelea hapa.
Hauwezi ukaogelea hapa.
Haikubaliki.
Baada ya wewe kusikia kwamba kuna trekta lilizama hapa na ikasemekana kwamba likaja kuonekana Mwanza, Ziwa Victoria, kuna uhusiano gani wa trekta kuzama hapa na kuonekana Mwanza? Wewe ni picha gani ilikujia kichwani ama ulihisi ni nini?
Kwa kweli tukilichunguza sana, na hata mimi kweli sintajua sana vizuri, kwa sababu picha inaonekana kwamba hili kisima zamani labda ilitoka kule Mwanza ikaja kajitokezea hapa kijiji hiki. Kwa hiyo ni picha inayoonekana sasa, sintajua ni kitu gani kimesafirisha maji ikaja Dohomu au ikatoka kule, ikatoka Dohomu ikaenda Mwanza. Hayo labda ni umbao tu wa maji. Ndio labda itakuwa hivyo.
Na trekta lilizama likiwa na mtu ama yule mtu aliweza kujiokoa?
Ilienda na mtu wake mazima,
Na huko Mwanza mnavyosema kwamba lilionekana Mwanza, na trekta lilionekana peke yake ama na yule mtu akiwemo
ilionekana na mtu wake Mwanza.
Mwanza? Okay.
Ndio
Lakini huku ni tulivu sana, pengine watu wakahusisha matukio haya labda kuna imani, kuna nguvu za giza, kuna miujiza, vitu kama hivyo. Pengine kwa wewe ambaye ni mkazi wa hapa na maeneo kama haya, pengine kuna uhusiano wowote?
uhusiano wa nguvu fulani ya giza hapa inawezekana, kwa sababu hapa ni pametulia sana, ni sehemu patulivu sana. Kwa hiyo kwa sababu ya ni kazi ya wazee, unawezekana kuna utulivu kwa sababu hiyo hiyo labda.
Wazee sasa wa kimila wa huku wanachukuliaje eneo hili ama ili eneo wanalitazamaje ile eneo? Wazee huku labda na taratibu labda kuja kufanya tambiko huku, kuja kufanya ibada zenu huku, hiyo inafanyika?
Hilo niliwahi kusikiaga miaka za mbeleni, kwa miaka kama 3 iliyopita hivi. Kwa hiyo kuna tambiko, kwa sababu haya tambiko kuna jambo fulani ikifanyikaga hapa, mzee akiliona lazima mwenyekiti wa eneo hili yupo, ambaye ni mwenyekiti wa maji. Huyo ndo atakaye chunguza hapa kuna nini kinatokea nini, ili maji isipotee, kwa sababu kama kuna jambo fulani mbaya ikitokea lazima maji itapotea. Kwa hiyo kuna dalili za utambiko, wazee wanafanyaga mambo yao kama mambo ya kimila.
Tunaona kama maji yanachemka hivi. Ni maji yanachemka ama nini? Kuta mimi ndo sijaelewa.
Pale ndo kiini.
Pale ambapo kuna takataka juu.
Pale ndo maji panachemka namna hii, kinatokea namna hii, kinakuja juu. Pale ndo shina. Pale ndo hivyo.
Lakini kuna wakati nafikia haya maji yanapungua labda kukauka.
Haya maji haikauki wala haipungui.
Je, wakati wa mvua labda yakajaa yakatapika mpaka huku?
Haijai. Kuna mfereji tulishawahi kutingaga kwa pembeni hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Kwa hiyo haya maji ya mvua haiingii humu.
Okay. Na hata mvua ikinyesha labda maji yakajaa hapa.
Haiingii.
Kwa hiyo maji hayajawahi kuongezeka hapa.
Haya maji iko hivi hivi, labda ipungue kutokana masharti ya eneo hili imekosekana.
Kwa kuna miiko watu wakikosea maji yanapungua.
Ndio miiko maji inapungua, lakini pasipokuwa na kupoteza nani za namna hiyo, hamna.
Baada ya hilo tukio kutokea, kwa mujibu ambavyo taarifa zinasema hivyo wakazi wa huku, ile trekta kuzama hapa na kuonekana huko Mwanza Ziwa Victoria. Pengine hakuna tukio lingine ambalo limewahi kutokeza hapa, labda watu wakafa hapa kwenye maji.
Hamna. Hamna.
Na watu wasogei kabisa kuja kuogelea huku, wala mifugo hamleti.
Hata mifugo hayaji huku.